Fahamu maneno sio yao, wana uharaka wa kufahamu maneno. Nitakupa mfano tu, wacha uko mbali sana. Hivi wewe ile lugha wanayoongea madaktari wewe unaijua?
Ah, hapana.
Eh?
No.
Yaani wewe unaumwa, unaenda hospitali, umesoma, unapimwa pimwa hivi, alafu yule anachukua karatasi, yeye anakuuliza vitu, umri wako miaka kadhaa, kampimeni uzito, unaweza kupima uzito, alafu mpeni kichupa huyu. Unapewa kichupa, unaingia sehemu, unajifungia peke yako, unajaza nini kule? Nani unajaza nani kwenye kichupa chako, kisha unamletea yule mtu, anakitia katika sehemu hivi. Sasa yule mtu wa maabara yule anaandika, anamwambia yule daktari aliyokuambia umpelekee, mzee ana kichocho huyu, anakuja huko ana gono. Wewe mwenyewe unaibeba ile karatasi, hujui pale, na umesoma fani zako zingine, sengine mwanahabari kama ulamaa, lakini unabeba unapeleka, na ukishafika kule unamkuta daktari sengine msichana, tunaweza kumzasa babangu kalikuwa huko sijui wapi saizi. Hii lugha haikuwa yako, lakini ndio hakika. Tumeelewana? Basi zamani kulikuwa hata na lugha humu za watu wa mahoteli, siku hizi zimebadilika zile. Kuna watu walilishwa vyakula vya jana humu mahotelini humu humu. Yaani wewe unaenda zamani unaagiza chakula afu ndio unaenda kulipa, unaongea na waiter. Sawa? Bwana mimi nataka wali na samaki si na nini. Sasa yule waiter anakutizama hivi, huyu akuja huyu. Sasa tizama anavyomwambia mtu wa jikoni, wal jan wal jan wal jan. Wewe unajua wali wa kizungu huo, kumbe wali wa jana huo. Maneno hayakuwa yako, ndio unalishwa chakula cha jana. Selwa, ile selwa unajua maana yake? Selwa, selwa, selwa. Unapewa minyanya mibovu ndio unakwenda. Yaani lugha sio kila lugha ni yako. Kuna lugha ya askari, kuna lugha ya vibaka, kuna lugha ya wajuzi, kuna lugha. Kwa nini huku kwenye ushehe kila neno liwe lako? Mmenielewa vizuri? Kuna maneno yako huko nje tu. Wewe angalia hata ile flavor ya wale wapiga debe. Flavor hiyo ile kama wewe hujaizoea hujui maana yake. Wale wapiga debe wa madaladala wana flavor yao hiyo, wewe usikii. Mchawi wewe, mchawi wewe, mchawi. Sio mchawi kwa maana mchawi, daladala mwenziwe ndio yeye anamuita mchawi. Sio kwa mchawi ile unamjua wewe. Ile flavor yao wenyewe. Kuna flavor ya wanasiasa. Basi na sisi mashehe tuna flavor yetu, tunaelewana wenyewe. Wewe huielewi mpaka tukusudie tukwambie. Kwamba hii maana yake hii, hii maana yake hii, hii maana yake. Tumswalieni Mtume Muhammad. Lakini kuna kivumbi huko sasa hivi. Dini imebinafsishwa, kila kinachosemwa wewe hapana, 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 hapana. Lazima uikalie jambo kama alivyojua daktari ile lugha yake ya kidaktari kwa kukaa chini, basi na haya vile vile umpate mtu akuweke chini akwambie. Zile zinaitwa mustalahati, terminology kizungu hicho. Sasa ndani ya terminology zile ndio unapata ambiguous nini, unabadilishiwa badilishiwa, mambo yanakuwa mazuri. Mswalie Mtume Muhammad. Hili limenijia katika neno kul, sema, kwa sababu yule ndio atakayeweza kusema maneno atakayoyaelewa watu kwa amri ya anayemwamrisha. Mswalieni Mtume Muhammad. Qul, sema wewe Muhammad. Sawa sawa. Jaa al-haq, haki imeshakwisha kuja, kwa maana ya Qur'ani na Uislamu kwa ujumla wake, na hiyo tauhidi, hiyo ndio haki ishakuja. Wama yubdiul batilu, batili ilikuwepo, na haitodhihirisha hii batili mpya. Yani batili haitokuja na jambo jipya. Mambo yote sasa yapo kwenye nini? Kwenye haki. Yanayokubaliana na hiyo haki shikamana nayo, yanayopingana na hiyo haki achana nayo, kwa sababu la yubdiu bil jadid, hayo yashapitwa na wakati.
Manake hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ngoja nifikiri, anasema ujanja nini? Ujanja ni kushikamana na haki ambayo ni Uislamu. Ushamba kuwa nje ya Uislamu. Mmeelewa lugha hiyo? Yani usasa, kuna watu wanapenda modernity, sawa, vitu new brand ni Uislamu. Kinyume na Uislamu, hilo ni jambo la kizamani, achana nalo, litupe. Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, na leo ni siku yake tunamtaja sana tangu mchana. Sayyidina Umar aliwahi kuvamia siku moja klabu ya ulevi. Bu, katokea nini? Ambia nimekuja, acheni kulewa. Nini? Kuweni sasa Waislamu safi. Akaambia sisi tunataka kuacha na tuje katika Uislamu, lakini tatizo letu tunaona kama Uislamu ushamba ushamba hivi, hakuna kulewa, hakuna kwenda uchi, na wenyewe tushazoea sisi kutoka na vipensi vyetu, hakuna kutoka na totos na nini, tunaona kama ushamba ushamba hivi. Omar akamwambia hamkujua kama sisi tulikuwa huko? Mnanielewa vizuri? Logically sisi tulikuwa na sisi tunalewa na tulikuwa hivyo. Sasa ushamba ni hivi kuyaacha hayo au ushamba kubaki hivyo? Mmenielewa vizuri? Sasa hii unaambiwa wewe ambaye mpaka leo una miaka 50 bado msela. Miaka 60 bado msela. Na matatu yako unatembea na madereki yananing'inia, mwendo wako kama unarudi. Miaka 50 ndo ushamba huo. Mpaka leo unalewa, ndo ushamba huo. Hizi ndo lugha hizi napenda nimesema nirudie tuanzie hapa. Yaani ukipita juu juu hayo huwezi kufaje ukayaona. Yaani mpaka leo mtu ujanja wake kuchukua wake za ndo ushamba wenyewe huo. Qul jaa al-haqq wama yubdi'ul batilu. Haki usasa tayari ushakuja, batili yani kinyume na hiyo haki haina mpya. Mambo hayo yashapitwa na wakati. Wama yubdi'ul batil, hakuna mpya huko, njooni huku. Inaeleweka vizuri jamani? Kwa hiyo tukitoka hapa, kuna watu hapa nawaona mpaka leo kichwani hapo kavaa kofia tu ya Ramadhani, lakini ana bonge la bwenzi kiduku. Wama yubdi. Zamani watu walikuwa wananyoa hivyo zamani. Zamani wafalme wa zamani ndio walikuwa wananyoa hivyo, wananyoa kote kwa anaacha hapa katikati tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kukataza, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil kaz'i. Mtume amekataza kunyoa bwenzi, kunyoa inaitwaje? Kiduku, ndio kizungu mnaita panki. Sasa walikuwa nayo huko. Hapa mimi hakika tukivua hizi kofia zetu hatari. Hata uvaji tunaovaa sasa wa majinzi mabovu wenyewe tunaona ndo mapya, ndo ushamba wenyewe huu. Mtu ananunua jinzi limetoboka toboka toboka toboka, kisa tu kuna mtu kamuona kalivaa jinzi lile wapi? Amerika huko, Ulaya huko, basi na yeye akalivaa lile huko. Na kuna mtu haogopi, anakwenda Uturuki au China au Dubai, anaenda kuleta kontena zima la fiti 40, kajaza majinzi mabovu tu, anajua nikiyatupa Kariakoo nitauza yote, kwa sababu wapo wenye akili mbovu.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.